Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Guinea ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Horoya, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kutawala mchezo huo wa Simba dhidi ya Horoya, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya 17 kupitia kwa Pape Ndiaye aliweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya kona kupigwa na mchezaji kupiga heda safi na kuweza kuiandikia Horoya goli la kwanza. Na kwa upande mwingine Simba katika kipindi hicho cha kwanza wakaweza kulisakama lango la klabu ya soka ya Horoya, lakini bahati haikuwa kwao. Na kipindi cha pili klabu ya soka ya Horoya waliweza kupata penati, ni mara baada ya Joash Achieng Onyango kuushika mpira ndani ya boksi, na penati hiyo iliweza kupigwa dakika 71 kupitia kwa mchezaji yule yule Pape Ndiaye ambaye alipiga mkwaju aliyoshinda goli la kwanza, lakini uhodari wa Aishi Manula ukaweza kuiokoa klabu ya soka ya Simba kwa kudaka penati hiyo, na Simba wakaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Horoya, tukimshuhudia John Bocco akikosa nafasi za wazi, Clatous Chama ambaye alikosa nafasi naye pia aliweza kukosa nafasi za wazi katika kipindi cha pili. Lakini kwa upande wa kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kilianza, golini alianza Manula, namba 2 Kapombe, namba 3 Huseni, 4 Onyango, 5 Enoki, namba 6 ni Ismail Sawadogo, namba 8 ni Sadio Kanouté, namba 10 akianza Mzamiru Yassin. Kwa upande wa namba 7 ni Pape Sakho, 9 Beleke, 11 ni Clatous Chota Chama Triple C.